Kitendo alichokifanya mwanamuziki wa nyimbo za Injili Bwana GOODLUCK GOZBERT cha kuchoma gari ambayo alipewa na Pastor GeorDavie kama zawadi kina matokeo yafuatayo ya kisheria. Cha kwanza tutambue kwamba ili tuseme kwamba kitu alichokifanya ni kosa, lazima tunaangalia vitu viwili. Lazima kuwe kuna uharibifu ama utendaji wa kosa hilo, na hapa tunazungumzia sura ya 326 kwamba lazima kuwe kuna uharibifu. Sasa uharibifu tayari ameshaufanya, lakini ili tu conclude kwamba amefanya kosa, lazima tunaangalia element ya pili ambayo ni nia ovu ya kufanya kosa lile. Sasa kama hakukuwa na nia ovu ya kufanya lile kosa, kufanya jambo hilo, basi moja kwa moja hatuwezi kusema amefanya kosa kisheria. Kwa ukiangalia sura ya 326 ya sheria ya mwenendo wa makosa ya kijinai inatoa mwongozo kabisa kwamba lazima iwe ni malice destruction of property, kwamba umeharibu property ama umeharibu mali lakini kwa nia ovu. Kwa kitakachoangaliwa hapo ni uchunguzi, lakini na kujithibitishia kwamba amefanya vile kwa nia ovu. Lakini sheria inatoa mwongozo zaidi kwamba itakuwa ni kosa zaidi kisheria kama atakuwa amefanya uharibifu ule katika maeneo au karibu na mazingira ambayo anahatarisha maisha ama usalama wa mtu mwingine. Kwa hiyo ukiangalia ile video amefanya ndio, lakini hatujui kwa undani ni sababu gani, kwa hatuwezi kuconclude kama ni kosa kisheria, lakini pia amefanya katika maeneo ambayo ni mbali na makazi ya watu. Kwa hiyo najaribu kufikiria kwamba ni taratibu gani sasa zikatumika kulingana sasa na ku establish haya mambo, lakini tuendelea kupata taarifa zaidi kadri tunavyozidi kuona mwendelezo wa hii issue, kwa sababu Goodluck mwenyewe amesema kwamba ataelezea zaidi. Anyway, basi tusubirie ili tujue namna gani hii issue itaenda kuendelea kwa mujibu. Lakini kuangalia kwa upande mwingine wa upande wa Pastor GeorDavie, sasa hii issue kwa maelezo ya Goodluck ye mwenyewe anasema kwamba ameshiriki katika madhabahu ambayo si sahihi. Kwa hiyo ni statement ambayo inaashiria kwamba kwa nguvu alionayo GOODLUCK GOZBERT, basi yale madhabahu ya pastor basi sio sehemu sahihi. Kwa namna moja ama nyingine ni statement ambayo imekaa katika mazingira ya kushusha reputation ama kuharibu ile sifa ambayo Pastor GeorDavie ameshajijengea kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutaona mwendelezo wa hii issue itakuwaje kwa minajili sasa kugundua namna gani sasa hii issue itakuwa handled, lakini tunaamini tu kwamba kila kitu kitakuwa sawa kulingana sasa na mujibu wa sheria inapotoa mwongozo, lakini pia mamlaka husika ndio itakayokuwa na wajibu sahihi wa kuchambua hili swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi sina la ziada, tutaendelea kukutana zaidi ili kuangalia mwenendo wa hii issue kadri itakavyozidi kuwa inaendelea. Asante sana na.